Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kupata kibali cha kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii. Hatuna ujanja wote ambao tumetumia. Sijui kama unaelewa kama Mungu ndiye amefanya tuko hivi tulivyo, na kama unaelewa basi nikubalie, nikulalike, ungana nami twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante katika muda na saa hii. Tumwambie wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu unaotujali, unaotupigania usiku na mchana. Basi mtoto wa Mungu, kwa moyo mnyenyekevu ninakulalika ungane nami twende kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwambia asante. Usiangalie cheo uko nacho, usiangalie mamlaka uko nayo, lakini angalia mamlaka ako nayo Yesu Kristo wa Nazareti. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana, tunakuja mbele zako, maana tumeona kwamba we ni mwema kila wakati, kila siku na kila dakika, we ni mwema kwetu. Matendo yako ni ya ajabu, maana tuko hai ni kwa neema tu na fadhili zako. Sio kwamba tulikuwa wema zaidi ya hao wengine ambao wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Hatuna ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha, wala sio elimu, wala sio mamlaka, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke chini, kwa kuwa unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Baba yetu, unastahili Adonai, unastahili Jehova Jire, unastahili Mungu wenye nguvu Yawe. Nasema asante kwa matendo yako sio kama matendo ya binadamu, mawazo yako sio kama mawazo ya binadamu, na fikiria zako sio fikiria za binadamu. Nasema asante Bwana mabwana, unatenda kama unavyotaka, kama wewe Mungu. Na ndio maana tukubalie muda na saa hii tukaanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako mtakatifu. Tunakuja mbele zako Bwana Yesu, tunaileta nia zetu mbele zako, tunaleta mioyo yetu mbele zako. Hatujaileta kwa sababu ni kwamba hutufahamu, ila unatufahamu kabla hatujazaliwa. Unatutazama usiku na mchana, unatazama fikiria zetu, unatazama mawazo yetu, unajua misemo yetu, unajua hudumu uliyoweka ndani yetu. Lakini tunaomba peleleza tena, uangalia kama tunastahili mbele zako. Mara ambapo umeona tumekwama, tunasema tufinyange, tuoshe, tutakase. Takasa mmoja baada ya mwingine. Mimi nasema nifinyange, mimi nasema nifue. Msikilizaji wangu nasema muoshe, mutakase, mufinyange. Tunakisogelea kijito cha utakaso, ni damu yako ya thamani, ni ile damu iliyomwagika msalabani, inatiririka masaa 24, inaosha, inatakasa, inaweka huru. Naomba tena ikatiririke yale matoni yako Bwana Yesu, akatiririke muda na saa hii kwa ajili yetu, kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike, ili tuweze kupata kibali cha kuja mbele zako tukiwa tunastahili mbele zako. Asante Bwana Yesu kwa damu yako. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Basi neno lake nasema unaoweka huru anakuwa huru. Basi tunapokuwa huru tunahitaji kujazwa na Roho wako, tunahitaji tujazwe kwa nguvu yako Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, muratibu ukaratibu maombi yetu. Karibu Roho Mtakatifu, tuangazie njia. Karibu Roho Mtakatifu, ukaponye walio wagonjwa. Karibu Roho Mtakatifu, chukua nafasi ufundishe kama umekusudia kufundisha siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa Bwana, ukae ndani yetu, utuongoze, utujaze karama na vipaji. Robosika turoboshika Rikandrobosaka rishandarabasaka. Tujaze na zile ambazo tunahitaji ujazo kwa sababu ya kuifanya huduma yako, ya kujua siri, ya kuendelea katika safari ya kuelekea mbinguni na kwenda utangaza ujumbe huu. Asante Roho Mtakatifu uko mahali hapa. Ndiyo, e Bwana Yesu, nami niko mahali hapa sio kwa ajili mimi nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza hudumu uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi basi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako. Karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, basi uweze kunitumia kama chombo tu. Mimi nikuwe chombo, wala nisiseme, lakini ukaseme ndani yangu, uniongoze utakavyo, jifiche ndani yangu katika muda na saa hii, na kwa sababu tayari uko mahali hapa, nami nanyamazisha shetani na mipangilio yake yote na mbinu zake zote. Hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi kuanzia muda na saa hii na dakika hii na sekunda hii. Kila mbinu angeweza kupitia ili aweze kuharibu sala hii, tayari bosiko robosiko robosiko amenyang'anywa, amenyang'anywa kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Basi nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ujumbe wa leo unatoka katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 8. Napenda nisome mstari wa 31 hadi wa 34. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema upendo wa Mungu. Kutokana na hayo tuseme nini zaidi? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, nani awezaye kutupinga? Mungu hakumuhurumia hata mwanaye wa pekee, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, kwa ajili yetu sisi sote. Ikiwa amefanya hivyo, je, hatatujalia pia mema yote? Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu mwenyewe huwaondolea hatia. Ni nani atakaye wahukumu? Hakuna, maana Kristo ndiye aliyekufa tena aliyefufuka kutoka wafu na anakaa upande wa kulia wa Mungu. Yeye anatuombea. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia, maana inakuja kututia nguvu tena. Wewe ikiwa ulishaandikisha jina lako, maana jina lako katika kitabu cha watoto wa Mungu, umehakikisha kama umeandikisha jina lako katika kitabu cha watoto wa Mungu. Maana ikiwa Yesu Kristo ameketi katika mkono wa kulia wa Baba yake na anatuombea na anakuombea, kwa nini ungali na hofu? Kwa nini ungali na woga katika safari yako ya imani? Kwa nini unatikisika? Lakini kiwa Bwana amekuita, amekuteura, atakupigania, ataupigania usiku na mchana. Yeye usiku na mchana atakuwa upande wako, maana kwa kuweza kukupigania na kukulinda. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu nasema, kutokana na hayo tuseme nini zaidi? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, nani awezaye kutupinga? Ikiwa Mungu yuko upande wako, kaka na dada, nani yaweza kukupinga? Sijui kama unaelewa. Ikiwa Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo yiko upande wako, yiko upande wako, nani awezaye kukupinga? Nani awezaye kukupinga? Ikiwa Mungu ameandamana na wewe, Ikiwa Mungu amekuteura, ikiwa Mungu amekuita wewe mwenyewe, haujajiita, nani aweze kukupinga? Kwa nini unakuwa na hofu na woga? Kwa nini unatikisika? Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu hajamhurumia mwanaye, hajamhurumia mwanaye Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu wa msalaba. Maana alimtoa, alimwacha, akamwachia kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ili mimi na wewe tuweze kuishi. Awe sadaka ya dhambi zetu, awe sadaka ya maovu yetu. Unakubali kazi ya msalaba, unaelewa kazi ya msalaba, unatambua damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, unaelewa kama hata leo inatiririka, inaosha, inatagasa, inaweka huru kwa wale ambao wanayaamini, kwa wale ambao wanaitegemea. Kwa nini unateseka? Kwa nini unalia? Ikiwa Mungu hajamhurumia, maana hakumhurumia mwanaye, hajamuonea huruma mwanaye Yesu Kristo, lakini alimtoa, akauawa, akachinjwa, akatukanwa, akatemewa mate, akadharauliwa na akakataliwa na kila binadamu kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ili tuweze tupate tukikuwa huru. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nani, kwa nini sasa unatikisika? Kwa nini unatoa machozi? Kwa nini uone kwamba Yesu akiwa upande wako, Mungu akikuwa upande wako, nani atakapopigana na wewe? Nani atakapoandamana na wewe? Ni nani atakapoweza kupigana na wewe na kufaulu? Ni nani atakapoweza kufaulu? Utapigana na Mungu, hautaweza kufaulu. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye alisema kwa neno ulimwengu uwepo na ukakuwepo. Alisema mbingu ziwepo zikakuwepo. Akasema kuwe mwanga, mwanga ukakuwepo. Akasema kuwe giza, giza ikakuwepo. Akasema kuwepo samaki ndani ya maji, baharini, mitoni, na samaki zikakuwepo. Akasema kuwe ndege za angani zinazoruka angani zikakuwepo. Nani atakapoweza kupinga? Neno la leo inakuja utia nguvu tena, ili uende ukaza mwendo katika safari yako ya imani, ili usiyumbayumbe, usione kwamba kuna Mungu, usione kwamba niko naelekea wapi. Na ndio maana nilisema ni heri kwanza ujifunza. Ikiwa umefuata kitu bado hujaelewa, haujaelewa mamlaka ya Yesu, haujamtambua Yesu kama naishi, haujamtambua kama Yesu anaweza kukupigania, na ndio maana utaenda kuyumbayumba, na ndio maana utaenda kwenda kwa waganga wa kienyeji, na ndio maana utaenda kuendelea kanisani, unaenda kuomba, lakini unakuwa na mashaka. Unaona kwamba Mungu hawezi kanisaidia, Mungu hawezi kanisaidia tatizo hili, Mungu hawezi. Ikiwa Mungu hawezi, ni nani atakapoweza? Ni binadamu atakapoweza? Ni binadamu atakapokupa amani? Amani inapatikana kwa Yesu wa Nazareti. Nini atakapoweza kusaidia adui zako? Ikiwa Yesu hawezi, ni rushwa, ni kutoa fedha, ni fedha, ni kitu gani? Ni mamlaka. Lakini kuna Mungu wa mbinguni. Heri yule ambaye anamtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Heri yule ambaye amekubali, ameozoresha na jina lake katika kitabu cha watoto wa Mungu. Naye neno la Mungu imesema, sio mimi nimesema, lakini neno la Mungu linasema kwamba nani atakapowapinga, nani atakapowapinga watoto wa Mungu? Ni nani? Je, nani atakapowashitaki? Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu mwenyewe huwaondolea hatia. Nani atakapo washitaki wateule wa Mwenyezi Mungu, wale ambaye Mungu amewateura, wale ambao Mungu amewaita, wale Mungu yeye mwenyewe amewachagua? Ni nani? Mungu mwenyewe. Na Mungu hajamhurumia mwanaye akamtoa ili aweze kuwaombea. Mwisho neno la Mungu nasema kwamba, kama umesikiliza vizuri, nasema kwamba Yesu ameketi, yeye anaketi katika upande wa kulia wa Mungu, wa Baba yake na kutuombea. Nasema hivi, yeye anatuombea, maana Yesu Kristo ndiye aliyekufa tena alifufuka kutoka wafu na anakaa upande wa kulia wa Mungu. Yeye anatuombea. Anaombea wanani? Anaombea wale ambao wanamucha, anaombea wale ambao ni wateule, anaombea wale ambao wamekubali kuorodhesha majina yao katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha watoto wa Mungu. Leo inawezekana ukaorodhesha tena jina lako, maana ukakubali kuandikisha jina lako katika kitabu cha watoto wa Mungu. Unakubali ili Yesu akuombee, ili Yesu upiganie, ili Yesu katika safari yako ya kuelekea mbinguni. Ukitumia ujanja wako utaweza. Katika shida na tabu, katika changamoto ya ulimwengu huu hautaweza. Ninasema hautaweza. Lakini ukikubali Yesu na kumwambia niko hapa, mimi siweze kitu, naomba niongozwe na wewe, naomba unitawale, naomba unipiganie, naomba unielekeze, nifundishe njia zako, atakufundisha. Maana anasema na kuombea, yuko mbinguni, anawaombea watoto wake, anawapigania usiku na mchana. Haijalishi tunapita katika magumu, tunapita katika changamoto, lakini Yesu anatuombea, Yesu anatupigania. Nakumbuka neno la Mungu katika Papa Warumi tena nani huyu mstari wa 26, maana unasema kwamba hali kadhalika naye Roho anatusaidia katika udhaifu wetu, maana hatujui inavyopaswa kuomba, lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa Mungu kwa mulio wa kuhuzunika na usioelezeka. Roho wa Bwana anaenda kutuombea. Roho wa Bwana anaenda kuombea walio wateule wa Mungu, anaenda kuwalilia, anaenda kuwaombea, maana najua wakati. Na ndio maana usije ukasema kwamba sijui kuomba. Mwachie Roho Mtakatifu, mwachie Roho Mtakatifu, mwambie Bwana Yesu, niko mahali hapa, nifanye utakavyo, nielekeze. Yeye utapofungua kinywa chako, Roho wa Bwana atayaweka maneno ndani yako, atakuongoza jinsi unavyoomba. Basi naomba ya machache akae ndani yetu. Wewe ambaye unahitaji kuorodhesha jina lako katika kitabu cha watoto wa Mungu, au unaamuru kubadilika kabisa, unaamuru kuamuru kubadilika, maana yake kubadilisha maisha yako muda na saa hii, unaweza basi kuweza kurudilia maneno haya, kurudilia sala hii. Ni sala ndogo, lakini inaweza kukusaidia. Rudilia maneno haya machache, na kwa yale ambao unahitaji mazungumzo, basi unaweza kupitia namba hii kutuma message kujumulisha 31 halafu 64 halafu 4 halafu 65 halafu 42 halafu mwishoni ni 56. Mtoto wa Mungu, karibuni ambao unahitaji kuanza upya katika siku ya leo. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu. Naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa mafikirio, na zile ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba nifute jina langu katika kitabu cha hukumu, katika kitabu cha mauti, na uliandike katika kitabu cha uzima. Maana kuanzia leo ninakubali muda wote. Sema jina lako kuanzia leo tarehe 14. Tarehe 14 maana yake leo Alhamisi tarehe 14 mwezi wa 12. Mimi ninakubali muda wote ninaobakiza kuishi hapa duniani. Karibuni Bwana Yesu, ukae ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana wapo umeamuru kubadilika na kuweza kuandikisha jina lao katika kitabu cha watoto wa Mungu, ili Yesu Kristo aweze kukuombea, aweze kukupigania. Hongera sana. Na muda sasa tunaenda kuomba kwa ajili ya walio wagonjwa Ikiwa we ni mgonjwa, weka mkono mahali ambapo unaumia. Ikiwa utikisike, weka mkono kwenye kifua. Basi na wale wengine ambao wanaunguza ndugu zao au mtoto, muwekee mkono, au mke wako, mume wako, muwekee mkono kwa imani, kwa kuwa Yesu alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo. Maana msaada wetu hautoki kwa binadamu, hautoki kwa mganga wa kienyeji, lakini sisi msaada wetu natoa kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia, aliyeumba mbingu na dunia, vinavyoonekana na visioonekana, aliyosema neno na mambo akatendeka, mwangu kakuwepo, nuru ikakuwepo. Basi tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante kwa ajili ya ujumbe wa leo, maana wewe ambaye unawapigania waliokubali, wanaokucha, wanaokuamini, wanaokutumaini, achila neno hili, maana umesema kwamba hakuna atakapoweza kuwashtaki wateule wako ambao umewaita, kwa sababu siku na mchana unawapigania. Basi achia neno hili ikalete nguvu ndani ya watoto wako waliokuamini, waliokutumaini. Na muda na basi Bwana Yesu, tembelea wagonjwa ambao ni wagonjwa wameweka mikono mara ambapo wanaumia, wanahitaji kuguswa. Bwana Yesu, wengi wanauma magonjwa ya sugu, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya mapepo, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya vifafa. Boshika torobosakataraba, boshandarabasakandroboshikataraba, bokondoroboshikataraba, rikatarabasakatorobo. Yesu ndiye ugusa, Yesu ndiye ugusa. Naomba enda kumwambia Bwana Yesu, unapowaponya wengine, unapowagusa wengine, enda kunigusa nami. Usiangalie ukubwa wa magonjwa yako, usiangalie yale ambayo madaktari wamekwambia, lakini naomba uangalie ukuu wa Yesu, uangalie uwezo ulio ndani ya jina la Yesu, uweze utafakari nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu, kwa kuwa damu ya Yesu hiyo ya Yesu wa Nazareti, muda na sasa inaenda kudondoka. Yesu, ninakusihi, ninakusihi tafadhali, maana niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, maana niko mahali hapa uweze kuongezeka nami nipungue, maana niko mahali hapa bosikatorobo boshakatarabasakandrobo rikatarabasakariboshikatorobo robosika, kuta zinaanguka. Yesu akanaponya, Yesu anaendelea kuponya. Hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ita kwa ajili ya macho yako, ita kwa ajili ya homa ambayo imekukumba, ita kwa ajili ya goti lako ambayo unasikia maumivu. Wengi unasikia vichomo, wengi unasikia watembee tena, au miguu imevimba, inatokana na magonjwa ya ushirikina. Anatoweka waliomeza sumu, boshira basa, boshira basa, boshandrobo ribashira basa, rikatoroboshira basa, wanatapika, wanatapika, wanatapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengi walikuwa nasikia vitu vinatembea katika miili yao kama nyoka, vinatoweka. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu ambayo ni moto, ambayo ina uzima. Ninatangaza uzima, ninatangaza nuru, natangaza uhai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewagusa. Basi ninakusihi tafadhali, waguse wajawazito, gusa wajawazito ambao ni wajawazito, maana kila mara wanapromosha mimba, maana wiki ikipita mimba inaporomoka, au akipita mwezi mimba inaporomoka, au akipita miezi miwili inaporomoka, au akipita miezi mitatu minne mitano inaporomoka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakamata hiyo pepo ambaye imezoea kumeza, ambaye imezoea kunywa, kula, na vunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza ushindi, ninatangaza uvuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Waguse waliotasa, ambao wanaitwa tasa, hawana mafamilia imesimama, maana wafukuzwe machozi kila mara ni kutoa machozi. Yesu, usinyamanze kimya, maana ulisema atakuwepo tasa wala upromosha mimba. Gusa tumbo ya tasa huyo aweze kukutukuza ulivyowafungua wengine, na ukamfungue ukamwonee huruma kati ya utukufu wa jina lako.
Asante Bwana Yesu, ninashukuru Bwana Yesu. Basi tufunike kwa damu yako Bwana Yesu. Funike wasafiri, funike watumishi wa Mungu, wafunike Bwana, funika ndugu zetu, rafiki zetu, funika familia zetu, wafunike Bwana Yesu. Tunajificha chini ya ruwavuni mwako, tunaombea damu yake ikafunike na walio katika safarini. Funika tunapokuwa, funika mmoja baada ya mwingine, funika viongozi, wape hekima waweze kuongoza na kusimamia mataifa kwa hekima inayotoka kwako na sio hekima ya kiulimwengu, ili tuweze kuishi kwa amani, ulimwengu wa amani. Utukufu na heshima ni vyako. Basi naomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Tuzidi kuombeana, na hata katika uyu mwezi ambao ni mwezi wa mwisho wa mwaka 2023 tuombe, lakini tumwamini Yesu wa Nazareti. Usiwe hofu wala usiwe na woga, tumwamini atatuvukisha salama. Tuzidi kuombeana, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri, nikutakie kila heri na Mungu akubariki sana. Amina.